Basi asante sana ndugu zangu nyie, baba wa kivita na historia ya dunia, na wasalimu wote, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Huku tuliko ni kwema, si kwema, lakini ni kwema. Isaya Benson Mwakilembe anakwambia ya kwamba kinachoendelea nchini Gabon ama kilichotokea nchini Gabon au mapinduzi ya Gabon ni kama vile mbwa kala mbwa, ni kama vile mbwa kala mbwa. Sasa na mimi nakwambia ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote ambao tupo pamoja kupata maarifa na taarifa ili kuepuka basi kuishi maisha yale ya michongo michongo, maisha yale ya kuungaunga, maisha yale ya manyang'au, ya kwamba kinachoendelea bana Afrika ni mbwa ekala mbwa bana Afrika. Kinachoendelea bana Afrika basi ni mbwa ekala mbwa. Miaka ya nyuma niliwahi kusema kwamba, wewe kuandika makala moja hivi kwenye gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, iliyokuwa na kichwa cha habari ya kwamba Afrika miti imebadilika. Afrika miti imebadilika, lakini Afrika nyani bado ni wale wale. Miti hizi ni miti ni imebadilika tu, yani miti imebadilika, lakini Afrika nyani bado ni wale wale, ndugu zangu wananzengo. Kwa hiyo sasa, mbali na mambo yote ambayo nimeyazungumza ni kwamba kwa mfano Umoja wa Kimataifa, kikao ambacho kimefanyika majuzi ndani ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023, ni kwamba wamekuwa wamejikita zaidi sana sana wale katika kuishambulia Urusi, Urusi mvamizi, Urusi hivi na hivi anaua watoto, Urusi anashambulia majumba, Urusi anafanyaje. Tuhuma nyingi zimeenda kumshambulia Urusi na kumzungumzia Urusi, lakini Urusi yeye ameendelea kuishambulia Ukraine. Ndio tofauti huko hapo. Ndio tofauti huko hapo. Marekani kama Marekani yeye amemlaumu kabisa. Tena Joe Biden amesema hivi amesema kwamba Urusi akishindwa vita dunia iko hatarini. Sasa hii dunia ipi anayezungumzia yeye? Yaani Joe Biden anasema Urusi akishinda vita dunia iko hatarini. Sasa unajua dunia ipi ambayo anaizungumzia Joe Biden ambayo itakuwa hatarini? Ni dunia ipi hiyo? Ni dunia ipi bado ambayo anaizungumzia Joe Biden? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba uwepo wa Marekani ndio dunia iko hatarini. Uwepo wa Marekani kama taifa kubwa duniani ndio dunia. Sikia hiyo ambayo amezungumza hapa, huyu nani huyu Joe Biden, ama sleeping Biden ambaye anatembea kwa msaada wa vyuma ambavyo vimepachikwa ndani ya mwili wake. Anasema iwapo Urusi itashinda dunia kweli ni tambala bovu, ndio maana kutoboka linatoboka kirahisi. Dunia ni tambala bovu, ndio maana linatoboka kirahisi. Hebu msikie kidogo anachozungumza ndugu yetu hapa, ama mkuu wenu wa nchi, ama bosi wenu huyu, maana huyu si bosi wenu ndio mnayemtegemea nyewe viongozi wa Afrika, kwamba hamuwezi kuishi pasipo kivuli cha nani? Pasipo kivuli cha Marekani. Asikie kauli katika hotuba ambayo amezungumza Joe Biden huyu, Mkatoliki wa kwanza kuongoza Marekani, maana ni Mkatoliki wa pili, maana Marekani tangu imeasisiwa, tangu kuasisiwa kwake 76 haikuwahi kuongozwa na Mkatoliki isipokuwa John F. Kennedy na huyu wa sasa hivi, na Wakatoliki wote ambao wamewahi kuendesha Marekani hawakuwahi kuongoza Marekani kwa mafanikio makubwa. Hakuna. Hakuna. Msikie ndugu yako, ndugu yenu huyu, bosi wenu. Maana huyu ni bosi wenu huyu. Anasema hivi, iwapo Urusi itashinda Hakuna atakayesalimika tena. Ai, kauli nzito sana hii. Hii ni kauli nzito sana. Amezungumza Joe Biden, iwapo Urusi itashinda hakuna atakayesalimika tena. Sasa tujue anamaanisha nini? Yupi ambaye hatasalimika? Ni kwamba anazungumzia katika Umoja wa Ulaya na maana yake kwamba Urusi akishinda Umoja wa Ulaya haiko salama, Marekani haiko salama, au anazungumzia dunia nzima? Yaani sijamuelewa hapa ndugu yetu Joe Biden kwamba endapo Urusi atashinda hakuna atakayesalimika tena. Okay, sawa, ni kauli nzito kidogo, lakini je, huyo ambaye hatasalimika ni nani? Ni Marekani na Umoja wa Ulaya ama dunia kwa ujumla? Hapa hatuna uhakika kidogo, tumwachie Biden mwenyewe. Waambie sasa, sikiliza, waambie sasa wengine, fahamu ya kwamba hiyo miaka 100 ya utawala wa Marekani kama taifa kubwa, dunia imekuwa ni wahanga wakubwa wa mifumo wa Kimarekani, mifumo ya kibeberu, mifumo ya kibepari, mifumo ya kitapeli, mifumo ambayo yaani dunia imekuwa iko chini ya hiyo mifumo ya Marekani. Kipindi chote ambacho miaka 100 Marekani imekuwa mataifa kubwa, dunia imekuwa inahangaika, inahangaika. Sasa leo hii baada Joe anakuambia kwamba eti Urusi akishinda hakuna atakayesalimika. Kwani yeye Marekani kuwa kwake taifa kubwa duniani, nani ambaye kasalimika hapa duniani? Nani ambaye kasalimika hapa? Sababu uwepo wa Marekani kama taifa kubwa duniani imekuwa ni majanga tu. Ni majanga tu. Vita vya Marekani na Vietnam, sawa, wamekufa watu milioni 3. Aliyesababisha ni Marekani, watu milioni 3. Vita kati ya Korea Kusini, Korea Kaskazini na Marekani viligharimu maisha ya watu milioni 4. Viligharimu maisha ya watu milioni 4 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Nani alikuwa pale? Mfadhili mkubwa wa vita ni Marekani. Sasa leo anapokuambia kwamba Urusi akishinda hakuna atakayesalimika, unajiuliza unataka yani kwamba hii sentensi, yani Biden anaiambia dunia kwamba hakuna atakayesalimika. Nani sasa? Sisi wa Afrika, Amerika Kusini ama mataifa ya Kiarabu ama ni umoja wana? Kwa sababu wanaomchokonoa Urusi ni Wamarekani wenyewe. Wanaomtia jaziba Urusi ni Wamarekani wenyewe. Wanaofanya Urusi akasirika aendelee kutembeza kichapo cha mbwa ni Wamarekani wenyewe na Umoja wa Ulaya. Sasa akisema kwamba Urusi akishinda vita hakuna atakayesalimika, maana ni kwamba wao ndo hawatasalimika. Indonesia kule uwepo wa Marekani peke yake, Indonesia watu milioni 3, wa Iraki milioni 3. Yaani mgogoro wa Iraki peke yake ule umegharimu ya maisha ya watu milioni 3. Kongo mpaka leo hii, Kongo tangu mwaka 1800 mpaka sasa hivi Kongo watu milioni 10. Watu milioni 10. Yaani migogoro ya Kongo ambayo Marekani ndio mfadhili mkubwa imegharimu maisha ya watu milioni 10. Orodha bado ni ndefu. Libya milioni 6. Nenda si wapi huko Palestina milioni 7. Uwepo wa Marekani kama taifa kubwa duniani. Nenda Somalia milioni 5. Uwepo wa Marekani kama taifa kubwa duniani umegharimu maisha ya watu wengi sana. Wengi sana. Leo hii anasema eti Urusi akishinda vita dunia haiko salama. Marekani imekaa miaka 100 kama taifa kubwa duniani. Usalama wa dunia uko wapi? Zaidi ya kuwaingiza watu katika majanga, vita, vurugu, magonjwa, mitafaruku ya kisiasa. Mamia ya watu duniani kote wamekufa kutokana na umaskini. Mamilioni ya watu duniani wamekufa kutokana na umaskini. Umaskini ambao umesababishwa na mifumo ya kibepari. Viongozi wa Afrika tunasema jamani, amkeni. Urusi amewafungulia njia. Viongozi wa Afrika, nyie watu, amkeni. Watu wamekufa sababu ya umaskini, magonjwa.
Mbaya ya kiuchumi. Anachosema habari ya kwamba eti Urusi akishinda vita dunia haiko salama, ni kwamba Urusi akishinda vita Marekani ndio haiko salama, sio dunia. Dunia ipi anaizungumzia huyu ndugu yenu ndio dunia ipi anaizungumzia hapa? Angalia Kongo, maisha ya Kongo. Angalia migogoro ya Kongo, jinsi hali ilivyo mbaya. Lakini bado yet kuna baadhi ya viongozi wa Afrika hawaelewi. Ndio maana Felix Tshisekedi akipiga anahutubia Umoja wa Kimataifa amezungumza mambo mazito kidogo. Amezungumza kinaga ubaga, achana Kagame. Kagame mimi huwa simwamini sana anapokuwa anaongea hotuba zake. Simwamini sana anapokuwa anaongea hotuba zake. Hotuba zake zinakuwa hazina mashiko kwa sababu yeye mwenyewe pia ana migogoro hapa mashariki ya Afrika, mashariki na kati. Ana migogoro na watu wake. Lakini Felix Tshisekedi tunafahamu hana power, hana nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya Kongo, lakini ameongea kidogo sensi kipindi anahutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Ameongea kidogo sensi. Japo nakwambia wazungu kwamba common sense is no longer in common people. Common sense is no longer in common people. Watu wengi bado, viongozi wetu wengi, yani ile common sense hawana. Wanafanya vitu ambavyo ni nonsensical. Vitu ambavyo havina maana. Maana Afrika inaangamia sababu viongozi tu wetu bado wanafanya vitu ambavyo ni very nonsensical things. Hawajali tena kuhusu watu wao. Hawajali tena. Ahafu kibaraka, ahafu rais. Huko anafanya na wananchi, lakini upande wa pili kibaraka mkubwa. Kazi kubwa wanaofanya viongozi wetu ni kusaini mikataba na makampuni ya nje na wazungu. Wakati huo huo Afrika inazidi kuwa trapped. Inazidi kuwa trapped. Sasa ni lini viongozi wetu watakuja kubadilika? Ni lini viongozi wetu watakuja kubadilika? Ni lini? Tuna safari ndefu sana kama Waafrika. Tuna safari ndefu sana. Sasa huko duniani Felix Tshisekedi, kiongozi wa Kongo, amelalamika kidogo. Amelalamika kidogo. Imagine vikosi vya kulinda vya usalama vya kulinda amani vya Umoja wa Kimataifa Kongo vimekaa pale miaka 25. Katika akili tu ya kawaida, wewe sura akili ya kawaida. Vikosi vya kulinda amani Kongo vimekaa pale miaka 25, lakini bado yet Kongo mauaji kila mwaka, mauaji kila siku. Watu milioni 10 wameathiriwa na migogoro ya Kongo. Eti hapo Kongo kuna vijikosi, eti kuna vijikosi vya kulinda amani. Niliwahi kuzungumza siku moja kama unaposikia vikosi vya kulinda amani, wale sio walinda amani. Unaposikia vikosi vya UN vya kulinda amani, wale sio walinda amani. Vile vikosi vipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya makampuni makubwa, maslahi ya Marekani, maslahi ya Umoja wa Ulaya. Wale ni majambazi, sio walinda amani. Unalinda amani gani Kongo ambayo inaangamia? Amani gani Kongo inateketea? Amani gani kuna amani gani pale Kongo? Eti vikosi vya kulinda amani. Kwani wauni? Ni matapeli. Hamna cha amani pale. Sasa Felix amesema kwamba ameomba akiwa anahutubia Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa huko, akiwa anahutubia ameomba tu kwamba, ameomba kwamba vikosi vile UN iondoe vikosi vyake ndani ya Kongo. UN iondoe vikosi vyake ndani ya Kongo, sababu hakuna kinachofanyika pale zaidi ya utapeli.